Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi chetu, kipindi ambacho kinaenda kwa jina la Vijana na Ramadhan. Ni siku nyingine tena adhimu kabisa tumekutana ndani ya kipindi hiki. Langu jina ni Ibrahim Musa, yule ukipenda niite mzee wa utumishi. Tutakuwa sote kuanzia muda huu mpaka pale ambapo tutafika tamati. Halikadhalika nitakuwa na al-akh Ibn Rajab al-Hasani na al-akh Sufyan bin Daud, ndio ambao kwa siku ya leo wameshiriki nasi vyema kabisa katika kipindi chetu hiki cha Vijana na Ramadhan. Hiki ndio kijiwe chetu. Sijui nikiita kijiwe. Masha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi.
Nikisema hiki ndio kijiwe chetu nitakuwa nakosea?
Hujakosea.
Sijakosea. Sheikh anaangalia juu. Mandhari haya hayafanani na kijiwe. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana, na moja kwa moja leo hii tuangazie kunako mambo ya vijiwe ama maskani, kwa maneno mengine ambayo yanatumikaga kwa baadhi ya rika. Lakini rika kama letu sisi hapa mara nyingi wena tunatumiaga vijiweni, lakini rika lingine wanatumiaga maskani. Kidogo sisi umri umeenda kiasi. Karibu sana Ibn Rajab bana, cheka bana.
Shukran. Unajua nimekumbuka maneno, yani ile asili yake. Mimi kumbukumbu zangu zinaniambia wakati nakuwa, sehemu ambazo vijana huwa wanakusanyika kubadilishana maneno mawili matatu, walikuwa wanaweka mawe fulani makubwa makubwa hivi, ndo yanazunguka pale, wanakuwa wanakaa, pakaitwa kijiweni. Yani kama kuna jiwe pale watu wanaenda kukaa kupata taarifa na nini. Baadaye ikabadilika kawa wanaweka matairi, mapira yale ya gari yale. Sasa hivi wanaweka mabenchi na kuendelea. Kwa hiyo katoka kijiweni bwana, nenda kijiweni pale, yani kuna kijiwe fulani watu wanakaa pale wabadilishana maneno. Alafu maskani, ili neno la Kiarabu ni sehemu yote tu mtu ambaye anaweza akapata sukuni akatulizana, hata nyumba inaitwa ni maskani. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mtu anakaa. Kwa hiyo hapa kupaita maskani hatujakosea. Unaona? Qalat an-namla ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum. Masakin ni jamu ya neno maskan. Unaona? Na ni sehemu ambayo mtu anarejea akapata utulivu na akatulia pale. Kwa hapa pakawa ni maskani, nyumba ya mtazamaji ni maskani, unaona, katika sura kama hiyo. Ama tukizungumzia sasa tuingie katika topic yetu. Vijana huwa tunapenda sana kukaa maeneo tofauti tofauti, yani hasa tunakuwa tuna zile sehemu zetu ambazo tunakutana kama vijana kubadilishana maneno mawili matatu, sawa sawa wa kiume au wa kike, tunakutana katika maeneo kama hayo. Lakini mimi napenda nifungue tu mlango huu nikianza kufanya utangulizi mdogo kuhusiana na maskani. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa na mfumo huu wa kukaa katika, walikuwa na maskani zao, lakini maskani zao zinakuwa ziko pembezoni mwa njia. Mtume alivyoliona hili tatizo akafanya kama kutibu ili gonjwa, akawaambia iyyakum waljulusa fi turqat, jihadharisheni na mjihadhari na nafsi zenu kukaa katika njia. Qalu ya Rasulallah ma lana min majalisina buddun natahaddathu fihi, hatuna budi sisi katika majlisi zetu tunakaa tunazungumza. Naona qala in abaitum illa dhalika fa'atu at-tariqa haqqahu, ikiwa kwamba hapana budi na mmeona kwamba lazima mkae katika hizo maskani zenu, basi fa'atu at-tariqa haqqahu, ndio hiyo sema mala min majalisina buddun, ndio maskani zetu, vijiwe vyetu tunavokaa, hapana budi lazima tukae tunazungumza maneno vitu kama hivyo, basi fa'atu at-tariqa haqqahu, ipeni njia haki yake. Qalu wama haqqu at-tariqi ya Rasulullah, njia haki zake ni zipi? Qala ghaddu al-basar, naona, wa raddu salam wa imatatu al-adha, kufumba macho, mtu asiangalie vya haramu, arejeshe salamu na kuondosha maudhi barabarani. Kwa hiyo umuman jambo la vijiweni naweza kusema hii ndio miiko yake. Watu wanapokuwa wanakaa maskani, hii ndio miiko ambayo inaweza ikazingatiwa, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu ndio kipindi cha qurba, kujikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala. Mambo haya tukiyafanya kama ibada, qurba, nataqarrabu biha ila Allah tabaraka wa taala, yahsul fihi ajrun kabir kathir, napata malipo makubwa makubwa sana. Nafikiri kwa utangulizi niishie hapa ili niweze kumpa fursa Sheikh aweze kutanguliza.
Sawa sawa, shukran sana. Alim Sufyan, karibu sana. Vijiweni ama maskani na vijana na Ramadhani, kwa ufunguzi wako wa awali kabisa, karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kama alivyoelezea Sheikh kwamba maskan ni sehemu ambayo haiepukiki kwa kijana, bali naona ni ya muhimu kwa wakati fulani, maana nayo kukaa peke yako muda mrefu mtu ataishia kulala. Pengine angeenda maeneo fulani ambayo kuna watu wawili watatu wakazungumza akapata faida. Sasa labda tuseme maskan na Ramadhani, maana yake tunajaribu katika mwezi huu kwamba mtu hata kama ataenda hii sehemu basi yani isiwe sehemu hii ni sababu ya kuharibu saumu yake. Maana yake sehemu hii akienda afate zile adabu za kwenye majalis, kwamba so akikaa pale wanazungumza, wanafanya namima ama ghiba, yani wanamtaja, wanasema watu, wanachonganisha maneno kwa watu, na hivyo wakikaa maeneo yale wanazungumza mambo ya kheri. Naam, na sio kama wanakaa njiani kuangalia wale wapita njia wanaokuja na nini, au anaona nikikaa hapa kibarazani sifaidi, niende sehemu ile pale sababu pale pako wazi. Hapana. Kwa hiyo hicho ndio naweza kusema kuhusianisha maskani na Ramadhani, kwamba vijana hata kama watakaa katika hivi vijiwe basi wachunge yale ambayo wanaenda kuyafanya katika yale maeneo, ikiwa pamoja na kuchunga nyakati za swala. Maana mtu anaweza akaenda akakaa pale alafu ikapigwa adhana yupo, ikama yupo, kama haisikii kanogewa na story. Kwa hiyo ndo hicho ninachoweza kusema katika utangulizi.
Shukran sana. Tukiangalia kwa ujumla, tuifunge vijiwe na maskani zetu hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tuitoe kidogo nje ya Ramadhani, tutakujaga kuangazia huko, lakini tukigusia gusia si mbaya zaidi. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao bila shaka tumehimizwa kufanya mambo mengi ya kheri, au sio? Sasa hii ruhusa ya watu kuwaruhusu kwenda vijiweni tu ipo kweli ndani ya Ramadhani, na inatoka wapi wakati ni mwezi ambao inabidi watu jibidishe kweli kweli?
Na maswali yako ya uchokozi haya. Yaani ninachoweza kusema kwamba binadamu, yani hata mfano anayesoma Qur'an sana, kuna muda anahitaji kupumzika, na kila mtu ana aina yake ya kupumzika. Kuna mwingine anaweza akaona kupumzika kwangu mimi ni kulala, mwingine kupumzika kwangu mimi ni kuangalia kitu fulani, labda niangalie televisheni. Kupumzika kwangu mimi niende nikakae sehemu fulani nikaongee na watu wawili watatu, baada ya kuwa amefanya mambo ya kheri. Kwa hiyo hata Ramadhani kule kukaa kijiweni kusiwe sababu ya yeye kumuondosha na mambo ya kheri. Yani kwamba kama ana uwezo wa kukaa peke yake na akasoma Qur'an, kuna sababu gani ya kwenda kukaa kijiweni na asiongee visivyoeleweka? Kwa hiyo fattaqullaha mastata'tum, yani tusiwazuie watu kukaa vijiweni alafu kumbe wakabaki hata nyumbani wakalala, kumbe wangeenda kukaa wangejifunza. Lakini kama mtu anajua kule vijiweni anakwenda hapati faida, anaenda kule kuteta, watu wanasengenya, hata kama yeye hafanyi, lakini wenzake wanafanya, pengine mtu mwingine kuona pale kuna watu wengi na yeye akaenda, hata kama yeye hata akifika kule atajichunga ulimi wake, maadamu yale maeneo yanazungumza maneno mabaya na hawezi kubadilisha ule munkar, abaki ndani. Lakini na
Shukran sana. Al-Akh Ibn Rajab, tunaangazia kunako masuala ya vijiwe haya ama sehemu za maskani zetu ambazo vijana mara nyingi huwa wanakutana na kufanya kubadilishana mawazo, kupiga stori mbalimbali, na hata wazee nao wanawazo sana siku hizi, nao wanatuonyesha bana, lazima gahawa iko pale, maneno mengi ya baadhi yao washaanza kuambia maneno ya kwenye kahawa, kwa sababu maneno yake mara nyingi wenyewe wanasema huwa yanaishia pale pale. Hili swala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pengine ndo linaongezeka zaidi ama linapunguaga zaidi, na kwa nini liongezeke zaidi kama linaongezeka, ama tutarajiwe linapungua zaidi?
Kuna baadhi ya maeneo hili swala huwa linaongezeka kwa wale watu ambao wanaitakidi kufanya hivi, kuna sogeza muda, kuna push muda, wanasema tunapoteza muda. Kwa unakuta yani wanamume wana vijiwe vyao na wanawake pia nao wana vijiwe vyao. Yani wanamume ukitaka kuwapata kwenye vijiwe vyao, vijiwe vya hivyo kahawa au sehemu watu wanashona shona viatu, showshine pale, wanashona shona viatu pale wakosi, au saluni. Ngoja nakuja. Wamama nao kadhalika kwenye sehemu za ususi, enda kusukana kule unawakuta pale, au kwenye saluni zao unawakuta pale wamekaa, ndo vijiwe vyao. Vijiwe vya sampuli hii vya kiume na vya kike Mambo yote sasa tukizungumza sasa katika mwezi kama huu, yani mtu nakuta aibu zake zote za ndani, mambo yake yote ambayo aliyafanya, shida zake zote anakuja anazimwaga hapa. Na watu wote wanajua matatizo. Unataka kujua taarifa za mtu fulani, bwana njoo hapa. Utazijua bwana fulani kama ana mapungufu kwa mkewe, uenda sehemu fulani. Utayajua na amwaga pale yote. Sasa kuna baadhi ya maeneo kama nilivyosema, unakuta hili tatizo linaongezeka. Watu wanakwenda kama kutaka kusukuma muda. Kwa upande wa wanaume vijiwe vyao unakuta kuna draft zile, kuna bao, alafu kuna zumna. Kama unaijua zumna, kuna kete fulani hivi nyeupe ndefu kama hivi, kama urefu wa hivi vidole vyangu, nyeupe zina vidotidoti. Alafu kuna zile korokoro, kuna kete fulani hivi ikiwa pembe nne, alafu ina nukta huku mbili, huku nne juu, huku na nukta sita, sijui na nukta ngapi, ile kete zile. Zumna nafikiri mtazamaji kama wanatazama wanafahamu. Zumna mimi sijui, lakini nimekuwa nimekuta wanaita hivyo zumna. Yaani wazee wanacheza, kuna kuwa na meza kubwa, kuna kete kama urefu huwa hivi vidole unaviona, nyeupe zile kete. Unaona? Alafu wenyewe wanazipanga hivi. Mtu anazishika zile kete kapanga kete nyingi, kazipanga hapa anashikilia hivi. Wanacheza kama karata. Wanacheza pale. Kuna kushinda na kushindwa, wanakusanya vile vitu kama hivyo. Kadhalika kuna uchezaji wa karata. Kwa hiyo unakuta maeneo mengine watu shazi, hapa bao, pale draft, huku sijui kuna hiyo zumna, huku sijui kuna makorokoro gani, huku sijui kuna umesimama unaangalia ule pale.
Kama uchezi basi umesimama unaangalia, unashangilia hoja nyingi ni.
Ukimuuliza mtu vipi unafanya nini, nasogeza sogeza na kazi ya saumu bwana, nasogeza sogeza. Kwa unakuta kuna baadhi ya maeneo hii tatizo linaongezeka, linazidi. Hasa kwa ambao nimeona mimi inazidi. Lakini maeneo mengine yanapungua. Sababu ya kuzidi ni nini? Ni watu kuto kufahamu. Kwa sababu tukirudi katika asli ya mchezo huo wenyewe una matatizo. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi ambayo imekuja inasema, man la'iba binardashir fakaannama sabagha yadahu fi lahmi khinziri wa damihi, au kama qala alayhi salatu wasalam, atakayecheza nardashir. Nardashir ni michezo kama ile shataranji inaitwa, naona wakaingiza wengine michezo ya draft, wakaingiza bao hasa wanachoona sasa hivi, wakaingiza michezo yote hapo. Atakayecheza michezo kama hii kana kwamba ameingiza mkono wake katika nyama ya nguruwe au damu ya nguruwe. Unaona? Kwa hiyo ukiachilia mbali uharamu huu, michezo hii ni katika, yani inaingia katika kipengele cha mtu cha idha'atul waqti biduni faida. Mtu anapoteza time yake pasi na faida yoyote
Shukran sana mtazamaji wa Africa TV Swahili ama Africa TV2, ni Al-Akh Ibn Rajab Al-Hassan huyo, na alikuwa anajaribu kidogo kutuweka sawa kunako baadhi ya michezo, na hasa tukiangazia leo ama na hususan leo hii ambayo tunaangazia kunako vijiwe ama maskani hizi ambazo mara nyingi huwa tunakutana na baadhi ya maskani bwana zina TV na hata huenda sasa hivi vijana wanatutizama pale wakiwa maskani kwao.
kupitia maskani.
Hiyo itakuwa maskani mzuri kweli kweli, maana wanaweka Africa TV. Mtazamaji, tuende mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuangazia maskani yako hivi sasa unafanya nini.